Once again, thank you so much for staying with us. I'm getting lots of messages from you telling me where you're tuned in from. Lots of you encouraging Bentylline here. Dylan Nyariki says, today's story is touching deep. That's what he says, and a lot of feedback. So keep it coming at KTN News KE, at Grace Kuria KE. I really do appreciate. Now, we continue with the conversation we've been having with 23-year-old Bentylline Lavender. She's been sharing her story with us, been abandoned at a tender age, raped, living in the streets, getting into crime through the gang that she knew from Dandora Phase 5. But she is here today, and you know that's what Beyond the Scars is all about, just getting beyond those scars. So Bentylline, nataka to, we start from where we left it at from when we took the break. Manake you did clarify that you have siblings. Na ukaniambia kakako mkubwa alikueleza kwamba hata naye alienda kuishi kwenye streets. Maybe you could take it from there.
Yeah. Sasa venye nilikutana nao last year, brother yangu akaniambia pia yeye alikuwa once chokora. Ndio akuja wakutane sasa na auntie ya mom. Na auntie ndio akamrecognize. So auntie akamtake in na akamsomesha. Sasa venye alikufa, alikufa kama ako secondary. So alikuwa na work akienda secondary. So from there na sister yangu alikuwa anaishi na sister ya mom. So hata bado sister yangu ako na sister ya mom.
Okay.
Yeah.
So nikikurejesha ule wakati ambao ulisema hawa watu ambao ulikuwa unataka kufanya niite kazi nao, wale ambao they were all shot dead, and you said mpaka ilikuwa kwa news ni nini, and that was your turning point. Lakini umepitia mengi sana, lakini huo wakati ambao uliona wameshutiwa, wameaga, wamefariki, what did it do to you?
Okay, first kunini inaitwaje, kurudi normal ilikuwa hard kwa sababu unajua saa ile nilikuwa nafanya juu ya uchungu, but sasa hii ni reality now. So as for me, first of all, mi nilijiambia ime happen na ukifanya crime, kwa sababu one policeman, kwa sababu venye walishutiwa wakakufa, venye nilisikia kumetulia, then nikatoka tu kwa kichaka, nikasema tu kaa ni mbaya ni mbaya, kwa sababu nikatoka, nilikuwa nalia pia kwa sababu nimeona wamekufa kwa macho yangu. So one police officer akaniambia, "Are you part of them?" Nikamwambia tulikuwa tunatembea tu, then juu mi nilikuwa rafiki yao, but sikujua that wanafanyanga hivyo, walikuwa na gun. So akaniambia, polisi mmoja akanishika akaniambia, "Hakuna gun imekushika?" Nikamwambia hakuna. Akaniambia, "We enda na usiwahi fikiria tena kurudi back kwa hawa watu, kwa sababu sasa leo umesurvive, next time hauta survive." Akaniambia niende, so nilienda nikijiuliza maswali mingi. Okay, nimeachiliwa, sijashutiwa, and sasa ningeendelea nao, ningekuwa wapi saa hii? So kwa ile harakati nikakaa chini nikasema the only thing sasa, unajua wanasemanga for you to overcome it you have to deal with it. Nikasema isha happen, isha happen. So sikurudi tena like huko Dandora phase 5. Nikaenda sasa Dandora phase 4. Nikaanza tu kustay huko. So kuna mama fulani akaniambia that nini, kuja ukae kwangu. So nikakaa kwake, but sasa akasema sasa nitakupeleka kwa mama fulani pia anahitaji mfanyikazi.
Mfanyikazi.
So nikaenda kwa one pastor, alikuwa anajiita Pastor Ann. So nikakaa naye. Sasa unajua saa nikaa alikuwa pastor, nikaa kuwa pastor kwa sababu vitu zenye alikuwa anafanya zilikuwa zinanifurahisha as a pastor.
So kwa sababu like, kama kuna couple wanataka saa kuwed, hata wamekuja kwake kumwambia like huyu ndio nataka kuwed hivyo.
Alikuwa anafanya nini?
So unapata ana poison huyu msichana na poison huyu kijana, so wanapata wanakosana, then anachukua huyu kijana. So hivyo ndo alikuwa anafanya. So iliniudhi kabisa. So one day akaniambia nitafute maji, kwa sababu that time Dandora sasa alikuwa phase, I think phase 3, phase 3 hapo. Akaniambia nitafute maji. Hiyo time maji ilikuwa inapotea sana, so akaniambia, na ilikuwa kitu 6 jioni, akaniambia nitafute maji mpaka nipate. Nikamwambia aje, kwa sababu sasa unajua sasa venye alichukua huyo one of the men wa couple alikuwa anafaa kushikanisha. So huyo mtu alienda akamkombolea nyumba, akaacha nyumba yake. So nikaambiwa niende juu hakukuwa na match kwa hao yake, ndio sasa like mtu ameanza life. So mi kwenda kutafuta maji as usual, akurudi, nikapata pia yeye hayuko, ameacha tu vitu zangu na hayuko. So nikaenda kwa neighbor, nikakaa kwa huyo neighbor, nikakaa naye for some times tu. Penye nilikaa naye, akaniambia nimekutafutia kazi place fulani, ni Dandora phase 4. Nikamwambia ni sawa. So nikaenda huko kwa hiyo job, nikakaa kwa hiyo job kwa mama mwingine anaitwa Karo. Nikakaa kwa hiyo job, but sasa niko kwa job but silipwi, niko tu. So alikuwa anaishi na sister yake. So kuna vijana, unajua mimi naye nilikuwa nimeshasema like sitaki mwanaume wote. Yani nilichukia wanaume kabisa. So as usual kwa plot kuna kijana fulani alikuwa ananisumbua, but nikamkataza. Sasa akaanza kuenda kwa sister ya huyu msichana. But sasa kuna time huyu msichana alitoka shule, as usual mimi nimekaa kwa nyumba nimepika na ngoja kuje lunch, but hakuji. Kumbe alienda kwa huyu kijana penye anaishi. So mimi nilikuja tu kuchukuliwa sana Karo sasa. Nikapelekwa, nikaona tunaingia kwa plot fulani na sister yake alikuwa in that time alikuwa class 7, anashuka stairs. Sasa nikajiuliza, okay, nimeletwa hapa na ndio huyu msichana ako hapa, mbona? After some time tumeshapelekwa shule yake na huyu msichana. After some times tuko kwa nini, kwa hii nini, gari ya polisi, Land Cruiser.
Land Cruiser.
Okay, sasa mimi nilikuwa confused. Nikasema ni sawa. So after that tuko police station, tukaingia tu police station, nikaona inaandikishwa that kwa sababu tukienda venye walishika huyo kijana walimshika na short na toothbrush na vest na towel. Hivyo ndo walimchukua. So sometimes nikikumbuka hiyo coincidence ni ucheka. Kwa sababu nilichukuliwa tu kwa nyumba, after some time niko huku, after some time niko sahii niko police station. So tulichapwa na polisi after statement imeandikwa that huyo mama sasa anasema alipata sister yake na huyo kijana kwa bed. But mi nikirecall tukuwapata kwa bed, tulipata mwingine anateremka, mwingine anaenda kwa bafu. So
Ulichapa? Kwa nini?
tulichapwa wote.
Mbona wewe ulipigwa?
So wakasema ati mimi ndio sasa nikaa nilipanga waende wa meet.
Oh.
So tukachapwa, tukapelekwa kwa cell, tukakaa kwa cell. Sasa umechapwa, ukishaingia kwa cell unaona watu wako hapo, yani wako worse than you. So nikaingia tu after sometimes. Sasa polisi akakuja akaniuliza, okay, wewe umeshikwa juu ya? Nikamwambia mimi nilitolewa kwa nyumba, after sometimes niko hapa na sijui ni nini. So asubuhi mama kukuja akasema that hakuwapata kwa bed, hivyo sasa kuchange statement na statement ishaandikwa. So huyo mama mpaka alikuwa almost kushikwa kuwekwa ndani.
Kwa sababu waliumiza kijana wenyewe, aliacha polisi wakaumiza kijana wenyewe. So si tukaachiliwa, kuachiliwa kurudi, akanitupia vitu zangu nje. Nikatupiwa vitu zangu nje. So from that time nikatoka huko nikaenda place ingine kufanya kazi to the same 500 per month, but hata sikuwahi pewa. Kwa hiyo nyumba nikaambiwa hakuna kucheka, hakuna kuonyesha any part, yeah, of your skin apart from uso.
Hakuna kucheka.
Nikasema ni sawa, but one day the man akakuja, alikuja.
Sasa wakikwambia hakuna kucheka, wao wenyewe wanacheka.
So kama sana sana kama hazi yake yako around.
Oh, okay.
So nikakaa, unajua ilikuwa one bedroom house na nilikuwa nalala sitting room na siwezi lala kama bwanake hajakuja aingie kwa room.
Naelewa.
So one day the husband came drunk, akaanza kusema vitu funny, kusema vitu funny. Nilikuwa naweka, ilikuwa saa 6 usiku, nikaanza kuweka, nikaanza kuweka. So one day ikaburst, nikacheka, na hiyo time ilikuwa saa 6 usiku, hiyo time ndio nilifukuzwa usiku. So nikakutana na kijana mmoja hapo tu, akaniambia, tulikuwa tunaongea sana kwa plot. Akaniambia, "Unaenda wapi?" Nikamwambia, "Hata mimi sijui mahali ninaenda." So akaniambia, "We tuende tu, bora tuko safe, naishi na brother yangu." Nikaenda, asubuhi kafika, nikatoka. So kutoka nikaanza kutafuta kazi za nyumba, natafuta kazi ya nyumba, sometimes zingine ninalipwa, zingine silipwi totally. So nikaanza kustay tu kwa watu, sasa ninaishi kuishi sasa tu. So nikaanza nikaingia dance place, kuna dance, nikaona behavior zao si mzuri, nikatoka, nikaenda kuanza kucheza football. Kuanza kucheza football, nika nini, coach akaanza ujinga juu alikuwa mwanaume. So akaanza ujinga, anataka kulala na msichana wote kwa timu. Nikatoka. So venye nilitoka saa nikaanza saa nikakakaa na mabeshte zangu Dandora tu hivyo. So after some time sasa ndio nikasema wacha nianze kufanya tu kazi yao. Ndio nikaanza kutafutiwa kazi, nikapata. So venye nilipata sa from hapo nikaanza sasa kufanya kazi ya nyumba. Zingine nalipwa, zingine silipwi. Kwa sababu dream yangu ni nilikuwa nataka nirudi shule, ni save nirudi shule.
Lakini kwa sasa bado hujaweza kurudi.
Bado sijaweza kurudi.
Na kwa sasa bado unafanya kazi ya nyumba, right?
Yeah.
Okay. Tutarejelea hapo, lakini nataka kujua how you overcame the bitterness, maanake umepitia mengi, and then especially hata hapa kwa comments, especially on Twitter, watu wengi kile ambacho kinawaudhi ni, samahani kwa kusema hivi, lakini wazazi wako, maanake unasema kama baba yako aliwaacha na akaenda akapata familia nyingine, wewe binafsi uliwezaje ku deal na hiyo bitterness, especially from your parents?
Wanasema venye nilikuwa nataka ku get rid of it, nilienda kwa one church inaitwa Outreach Living Mountain. Venye nilienda kwa hiyo church, juu nilikuwa na stay na mama fulani alikuwa very close to church. Sasa alikuwa ananipea advice, alafu ninarudi tena ninaenda kwa church. So nikasema kaa ni mbaya ni mbaya, kwa sababu pia mimi nataka kukua free. Hakuna haja nijibebe, nibebe watu kwa moyo. So nikaenda nika open up kwa bishop anaitwa Bishop Ochami. Nika open up. Sasa akaanza kunionyesha steps. Akaniweka kwa maombi hivyo, so nikaanza kukua free polepole, akaanza kutembea tu na mimi. So nikakaa huko, nikasema saa wacha niende nitafute kazi fulani, kwa sababu huyo mama alikuwa na travel. So na alikuwa na travel nje ya country, so singeenda na yeye nje ya country. So nikatoka huko. Kutoka huko nikapata kazi fulani, but ilikuwa too much na wanapay less.
So nikatoka. Sasa ndio nimepata job ingine hapa. Venye nilipata mom last year, hakukuwa in a good state. Juu pia yeye alienda akaolewa, akapata pia watoto wengine watatu. So nikampata ako in a bad state kwa sababu huyo hazi yake mwenye alikuwa amemuoa aliaga. So venye alikufa, so like the family walichukua kila kitu. Sasa akaanza step one. So mimi na brother yangu tukaanza kumsaidia, alafu pia ako na arthritis. Tukaanza kumsaidia, so unapata tunafanya na kama mimi nikilipwa hiyo less nina share huku kwa sababu pia wengine wanaenda shule.
Unalipwa pesa ngapi?
Hiyo yenye nimepata ninalipwa
Average, si lazima useme the exact figure.
5.
Okay.
Yeah. So nikipata hiyo kidogo unapata nina share, alafu pia hao wengine wanafaa kwenda shule. So unajua mi dream yangu ni hata place sikusoma, wacha hao wengine wasome, wafike hapo.
Wafike hapo.
So after wamefika ndio ninaweza angalia venye mimi, juu pia mimi natamani kurudi shule.
Ulipopatana na mama yako last year you say, ushatueleza kuhusu wewe na how you were able to deal with the bitterness and everything, but reaction yake ilikuwa vipi? I mean, after hizo miaka zote, and then especially because unasema pia masaibu ambayo alimkumba, alireact vipi? Pengine alikuomba msamaha ama ilikuwa vipi? Na ushapatana na babako pia baada ya yote?
Bado sijapatana na babangu, hata sijui kama yuko ama hayuko. Kwa sababu nikiishi na babangu, babangu alikuwa anashinda akiniambia mamako alikufa. So mi niliishi nikijua sina mama. So after nini, venye tulikutana na yeye, actually mi nilikuwa na furaha. But sasa unajua sasa ukishakuwa na furaha, huyu ndio mama, but sasa unataka kwa nini? Kwa nini uliniacha? Kwa nini hata kama ulikuwa umeenda kuolewa, mbona hukunitafuta unichukue unirudishe? So venye mamangu ana explain ikaanza kunileta karibu. But tena tumekutana na mama, but we are not that close as such. So nikaanza kumwelewa kidogo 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 tu. Nikasema tu wacha nimsamehe. Nikasema tu wacha tu nimsamehe kwa sababu nisipomsamehe na ni mama alinibeba, ndiye alinifikisha hapa. So sometimes nikimwangalia nikasema kama mamangu angeniacha maybe singekuwa hivi strong venye niko. So kila kitu iko na sababu yake.
Ni kweli.
Yeah.
Aha. Okay, tukimalizia pengine kuna mtu anakutizama kwa sasa. Okay, kuna wengi sana wanakutizama na lakini pengine kuna mtu ambaye amepitia ama anapitia jambo sawia na lile ambalo ulipitia. Maanake hata kwenye runinga zetu kila siku tunaona visa vya watoto wadogo wakibakwa, walitelekezwa na pengine wako na hayo machungu wanayabeba moyoni na sio vizuri. Utamweleza vipi?
Before nikuje hapa nilikuwa kwa organization fulani, so one person akan recognize, ndio nikakuja nikameet na nyinyi. So nilikuwa kwa hiyo organization inaitwa Uko Poa, ina deal na youth wenye wana nini inaitwa wenye wanapitia sana sana. Na tulikuwa na meeting huko Lakisama Kasarani. So venye nilikuwa naongea, kwa sababu ninapenda sasa sana kuongelesha youth, kwa sababu nilirealize venye tunakuwa, unapata kama ni mtoto msichana, kuna mahali stage inafika ako close to mom, kuna stage anafika ako close to dad, same same with the boys.
Ni kweli.
So na kitu anaambiwa akigrow anaiweka, anaiweka, then ikifika some point kama in teenage ina burst. So ikianza kuburst anaanza kufanya kulingana na kitu anaambiwa, like we ni mwizi, so unapata anajiingiza kwa hizo vitu. So sana sana kwa sababu dream yangu nilikuwa nataka nirudi shule nisomee psychologist, kwa sababu through hiyo kuongea kwa hiyo organization ndio feedbacks nyingi zilikuja. Watu wengi wanataka kuchange.
Watu wengi wanaona like kumbe naweza take vitu positively na niendelee na life yangu. So sahii nikipata chance, nikirudi shule ama to in any organization ninaweza itwa, naweza ongelesha, niambiwe how to overcome it.
Na sasa kama kuna mtu anataka kukusaidia ama kuku-invite katika hiyo ambayo umesema, kupata kunena na wanarika wengine, watakupata vipi? Pengine kwa mtandao ya kijamii ama watakupata vipi?
Kwa Facebook naitwa Bentylline Lavender. Yeah, niko tu kwa Facebook, by the way.
Mtafuteni Bentylline Lavender.
Bentylline Lavender.
Okay, sawa sawa, Bentylline. Unfortunately we have to end it here. Muda umetupa kisogo, lakini twashukuru sana. Nimesema kila wakati sio rahisi, especially you're really young, 23, but you have a bright future. Kuna mengi ambayo naamini Mungu has kept in store for you, and there are so many messages for you here which nitakuwa nasoma in a few. But thank you so much, Bentylline. We appreciate you sharing your story with us.
There's something I want to say.
Okay, sure.
Ninapenda kuandika sana sana sana, so nilikuja kurealize that sana sana words ndio zinatu affect, maneno tunaambiwa zinatu affect, so nikaanza kuandika about words, ni quotes tu about words. Joel Osteen alisema in 10 seconds unaweza sema tu one word na i destroy life ya mtu completely.
Kweli.
So pia ningependa kuambia as parents huko ama mtu yoyote huko, kitu chochote unaambia mtoto kwanza akifika 5 years juu inaingia, ina stick, alafu hata kuonyesha, but akifika in teenage ama in youth anaanza ku react kwa zile vitu ulikuwa unamwambia.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah, asante Bentylline. Thank you so much. God bless you. Tunakutakia mema. A lot of feedback. Just allow me to read two, please, because of time. Jerry Odhiambo says, Bentylline was born to be great. God has prepared her. Just a matter of time, she will discover her purpose in this life. And lastly, Charles Odemba, who says the investigators should take this story from there. And not just Bentyline's story, but also lots of other stories that we see every day of young girls and boys, being assaulted sexually, physically, and all that. So that's where we end it here. But in case you'd like to be here, in case you'd like to share your story with us, or you know someone with a powerful story who we can have on this show, just send us an email at emungai@standardmedia.co.ke or gkuria@standardmedia.co.ke. That's emungai and gkuria@standardmedia.co.ke, and we'll be glad to have you here on set. So thank you so much for tuning in. My name is Grace.